Hali ya uwanja namna ilivyo kama unavyoshuhudia bana, hapa ni sehemu maalum kwa ajili ya kurushia matangazo la Laxy. Kama kawaida, mtu kwa nguvu nimefika, mimi nimetia kambi hapa, ni siondoki mpaka game inaisha. Niko hapa kwa ajili ya kukuonyesha vifaa gani vitatumika kurusha matangazo haya, na hili au haya au hivi ndivyo vifaa ambavyo vitarusha moja kwa moja. Kama unavyoona kuna DStv hapo ambao ni SuperSport, lakini pia kuna vifaa mbalimbali na kampuni nyingine ziko nyingi tu kwa ajili ya haya mambo bwana. Nikaona sio kesi, nilikuwa na ndugu zangu hapa. Nikamwambia jamani, ndugu zangu twendeni mpaka ndani, tuende tukahakikishe kwamba nini kinaenda kufanyika au wanatumia namna gani kurusha hayo matangazo. Ndugu zangu wakasema bwana, hakuna baya, twenzetu. Basi nikafanika bwana, mguu mosi mguu pili, twende mpaka ndani, tukaja tukashuhudie nini kinafanyika. Basi bwana, pilika pilika kikikaka, mtu kwa nguvu sishindwagi. Nikasema mimi naingia bwana. Tukaingia zetu hapo. Kama unavyoona mzigo ndo kama unavyoona mnyamwezi wako, nilikuwa ndani kabisa hapo ninavyokuambia. Nikawa ngoja kwanza niweke na kamera mbele ili na mimi nionekane. Niuze sura, niuze nyago. Niko kwenye vifaa maalum vya kurushia matangazo. Nishafanya kazi sana hapo. Sema tu sipendi kujionyesha, kina Justin Panda atakula wapi? Basi bwana. Nikaingia hapo ndani nikaanza kujichukulisha chukulisha vipicha, wakawa wanauliza huyu nani, huyu nani? Nikamwambia mnamjua Mo? Kama mnamjua Mo, mimi na Mo baba moja mama moja tumbo tofauti. Wakawa wanacheka cheka pale. Mo Dewji, nikamwambia ni tajiri namba 4 Afrika na timu yake ni namba 4 Afrika. Wakasema basi haina shida, unaweza kuchukua kwa sababu yeye anaweza akatununua sisi yote. Nikamwambia sawa. Basi bwana, nikachukua chukua hapo, nikamwambia mwanangu mmoja wa Azam TV, nikamwambia Kennedy, sikiliza, hebu nipe na mimi hiyo content, hebu iongee.
Na humu ni ndani ya Obivani ambayo itatumika kwenye uzalishaji ama production ya mchezo wa leo, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa ugenini dhidi ya klabu ya Stellenbosch.
Basi bwana Kennedy akaiongea. Basi msikilize Kennedy hapa.
Sasa hawa ni SABC. Kwa hivyo ili kuwajua zaidi niko na ndugu yangu hapa Fortunatus Kasomfi. Vipi ndugu yangu, uko vizuri? Mambo yanaenda?
Safi, habari zenu? Baba, mambo yanaenda.
Hem, tuambie zaidi. Sio kinyonge, nimewaangalia jamaa wamejipanga kweli kweli kuelekea mchezo wa leo.
Hii ni shirika la habari la Afrika ya Kusini SABC ambalo ni kubwa hapa, na kama ulivyoona OB van yao hii, lakini kuna mengine mawili hapo, na hawa ndio hasa wana ile wanasema wana mamlaka ya kuweza kurusha vitu vyote, na hawa wana ukaribu moja kwa moja na TBC.
Okay.
Kwa hiyo mashirika ya habari ya Afrika mengi ambayo yako ndani ya serikali huwa yanashirikiana moja kwa moja, na kama unavyojua mimi niko pale Channel Africa Kiswahili na English, na hii OB van tuko na dada yetu hapa anaitwa Zanele ambaye ndio amekuwa mwenyeji wetu wa kutuonyesha, na tuna mengi zaidi, ila nakubali sana kazi yenu Azam, babu kubwa ya.
Au sio? Bwana, mimi nashukuru sana. Bana, hii ndio Obivani ambayo itafanya matangazo ama production ya mchezo wa leo.
Na.
Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Stellenbosch saa 9 kamili jioni, sawa na saa 10 kamili jioni nyumbani Tanzania. Mimi ni Kennedy, nilikuwa na Fortunatus Kasomfi.